KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Lakini kweli yani kwa hali niliokuwa nayo nikupo sipo na nimefika ndo nimepata hizo habari. Kwa nadhani muda ukifika kuzungumza tutazungumza, lakini kwa sasa tunaangalia namna gani tu ya kuokoa ugari wa vijana. Unajua hii sehemu sio kwa ajili ya Barnaba tu, vijana wengi wanafanya kazi, takriban vijana 20 hapa kwa 20, 21, na tukichanganya na timu za watu wa bendi tuko karibu 40. Kwa hiyo kuna muda utafika rasmi tutazungumza, na niwashukuru tu kwa namna ambavyo mmeitikia, ambavyo mnatusupport. Ni janga la industry kwa ujumla, mlango wa entertainment unajumuisha watu wengi. Kwa nadhani muda ukifika tutazungumza.
Labda Barnaba, samahani, pole pia kwa hii changamoto. Umesema ni si muda mrefu sana umefanya ukarabati katika studio hizi, labda ulitumia kiasi gani au labda hasara kiasi gani kwa haraka haraka katika hii ajali?
Muda ukifika tutazungumza. Naomba kwa sasa niwashukuru kwa kweli, kusema kweli. Najua nyinyi ndugu zangu kwenye entertainment mnaelewa hopes nilionayo, namna ambavyo pain nilionayo. Kwa hiyo nadhani ngoja tuangalie mustakabali wengine, uchunguzi wa polisi pia wanaendelea kuchunguza kupata taarifa zao za awali. Baada hapo nadhani mambo yatakuwa mazuri, lakini cha msingi tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Kila kitu anapanga yeye na tunamshukuru Mungu, na hili nalo ni la kwake na tunarudisha shukrani kwake.
Pole sana.
Asanteni sana.
Sana.
Nini?
Nashukuru sana.
Lakini kwa ujumla kwenye tukio hili kama ofisi, kama COSOTA tuko pamoja, sababu ni changamoto yetu sote kama mdau, lakini kama balozi ya, kwa hiyo tukaambia tuweze kufika hapa kwa ajili ya hilo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo tu ni kwamba tujue tu kwamba COSOTA staff wote, management tuko pamoja, ukiwa kama balozi, lakini ukiwa kama memba wetu, changamoto kama hizi zinatokea, ni bahati mbaya inatokeaga na zinaathiri kazi za sanaa kwa ujumla.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru. Nashukuru sana. Kweli. Ni kweli.
Lakini sisi kama ofisi kwa kweli tumesikitika sana, hata tulivyoona hii taarifa tulikuwa katika hali ngumu sana, kwa sababu ni masikitiko, kwa sababu ndio kazi yenyewe na ndio shughuli yako ya kila siku.
Nashukuru. Ni kweli.
Sasa inapokuwa imefanya hivi, maanake kwa leo hamna tena cha kufanya, lakini tunaangalia pia ni watu wangapi walioko nyuma yako ambao wanakutegemea, ambao ni wafanyakazi.
Ni kweli. Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Sasa na ukizingatia almost wote ni vijana lakini sasa hivi wamekaa tu, hamna cha kufanya.
Vijana. Kweli.
Kwa hiyo mimi tunawapa pole sana
Nashukuru sana.
ofisi, management yote kwa ujumla na staff.
Nashukuru Mungu.
Basi nadhani na sio atakapokuwa amerudi tutawasiliana zaidi tuone tutakuwa katika hali gani kwa ajili ya jambo hili.
Ndio. Nashukuru sana. Nashukuru Mungu sana.
Asante sana, pole sana.
Asante sana. Nashukuru.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.